Jiita Kiambaa Jubilee Movement, ambayo ni kikundi ambayo imekuwa mashinani tangu wakati Jubilee ilipoformiwa, ya ku make sure ajenda zote za Jubilee zimefanyika na kujua ya kwamba kila kitu na ile mwongozo wa Uhuru Muigai Kenyatta umefika mashinani. Hichi kikundi tuko zaidi ya watu 1,000 katika Kiambaa, ambapo kila ward tuko na watu zaidi ya 200. Kuja hapa ili tukaweze kupatiana mwelekeo kwa watu wetu wa Kiambaa na kuambia ya kwamba sisi kama watu wa Jubilee ambao tuko nyuma ya Uhuru Muigai Kenyatta, tunataka kujua ya kwamba na tunataka kuambia watu wa Kiambaa tusikubali kumwaibisha rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Tukubali ya kwamba hii kiti ilikuwa ya Jubilee na Mheshimiwa Paul Koinange ielekee, na to make sure candidate wa Jubilee ambao tumepatiwa na chama amechukua ushukani na kumalizia kazi na ajenda za Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tusikubali kutoka nje ya serikali watu wakuje watudanganye, watuambie ya kwamba tuchague fulani ama tuende mahali fulani. Kama watu wengi ambao watakuja hapa, wengine watatuletea candidate wengine na bado wameshikilia bendera ya Jubilee, bado wameshikilia viti zile ambazo wamekalia viti na Jubilee. Kwanza kama wanataka kutuambia Jubilee ni mbaya ama mambo mengine ni mbaya, kwanza watoke kwa Jubilee ili wakaweze kupatia watu wa Kiambaa njia ingine, wa kuonyesha ya kwamba wao Jubilee ni mbaya. Lakini kama wako kwa Jubilee na sisi kama watu wa Jubilee Kiambaa tutajua ya kwamba na tutaelekeza ya kwamba vile wao wako kwa Jubilee na sisi vile tuko kwa Jubilee, tuchukue Jubilee imalize kazi kwanza, na tukimaliza kazi kwanza ya Jubilee na candidate yule tumepatiwa na Jubilee, tutaweza kuendelea na mwelekezo huu mwingine. Jambo lingine muhimu ni kuambia watu wetu wa Kiambaa, kona zote zetu za Kiambaa, to make sure hatutaaibisha Uhuru Muigai Kenyatta. Tumeshikamana sisi zote, tushikamane, tuonyeshe ya kwamba hii ni stronghold na territory ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo watu wa Kiambaa tunawasihi, wamama, wazee, vijana, watu wote wa Kiambaa, nyinyi ambao wote mko hapa, tukaweze kujitokeza tarehe 15 mwezi wa Julai, tukaweze kumpigia kura zetu zote through mistake. Kuna wale watu ambao waliaminiwa na chama cha Jubilee kudeliver kiti ya Jubilee Juja. Sisi tuko hapa kama wakaaji wa Kiambaa, sisi tunajua kona zote. Jubilee chama kubwa huko akina Tuju na wengine. Mkifika Kiambaa, wacha tutumie hao watu wako mashinani Kiambaa. Wale watu wanajua kwa Mama Kamau, wale watu wanajua Njoroge, wale watu wanajua Kariuki, wale watu wanajua hapa mashinani, ili tukaweze kudeliver hii kiti ya Jubilee. Wacha tushikamane zote. Hatutaki kuaibisha rais wetu kama jinsi alivyoaibika huko Juja. Tunataka tushikamane to make sure we deliver hii kiti ya Jubilee na tumepatia Uhuru Kenyatta at least usingizi ambao utakuwa ni mtulivu.
Na Juja ni sio Kiambaa. Sasa sisi kama watu wa Kiambaa tuko na vile tumejipanga vile tutawakilisha hiyo Jubilee na ndio tupate hii kiti. Na hapa ni nyumbani, hapa ni Kiambaa, na ndio chanzo cha hapa Kiambaa. Yule marehemu ametuelekeza mwelekeo mzuri wa Jubilee, kuanzia wale wazee wa ndugu wetu kwa mashule. Tunaona sasa ile mwelekeo alituonyesha ya Jubilee tuendelee naye kama wakazi wa Kiambaa. Lakini hapa tuko na Jubilee kamili, every station zote, polling station zote tuko na Jubilee. Mama wana youth na wazee, kila sehemu yote tuwe nao, na ndio tushikamane, ndio tuwe na chondo kimoja cha Jubilee. Tumewaomba wenye watakaye kuja, hatuwezi waambia wasikunje hapa, lakini pia tunawaomba wakija hapa, tunaomba pia kula zao tuweke kwa chondo moja, iwe ni ya Jubilee, juu hapa ndio mashinani, ndio nyumbani kwa kina Uhuru.
Naitwa George Mukuru Kariuki, na mimi ni mkaaji wa Kiambaa, na mimi ni mmoja wa hiki kikundi inajiita Kiambaa Jubilee Movement, na sote tukiwa hapa ni kupigia debe rais wetu na chama cha Jubilee. Nikisema hivyo ni kusema tunatokea na kutokea na kwenda pande na pande ili tuwakilishe Jubilee yetu. Kumbuka ya kwamba hii chama ya Jubilee ndio imeleta rais yetu kwa hii kiti, na akiwa yeye ndiye mwanzilishi wetu, tumeona matunda ambayo ametuletea hapa Kiambaa. Niseme ya kwamba kwa sababu hilo lazima niseme, candidate wetu ni Kareri Njama. Huyo ndiye tunafanyia campaign kwa sasa, si kama hii movement yetu kwa sasa. Najua kwa sasa, hata kwa sasa tunajulikana katika headquarter, tunajulikana tuko mashinani, na ndio maana tumesema ya kwamba leo tutaendelea kufanya campaign ili mtu wetu, MP wetu akuje ambaye atakuwa kwa serikali. Tumekula matunda mengi sana kwa serikali. Angalia Kazi Mtaani tangu 2017 haijai kosa hapa. Tutatupa serikali tuende wapi? Angalia project mingi, wamama wamepewa, wale wa Kongo wamepewa NHIF, tumekuwa hiyo yote tumepata kwa sababu ya kuwa kwa serikali.
Angalia project mingi, ukienda hapa Ruaka utakuta hata mabarabara za ghorofa zinajengwa. Tunatoka Jubilee twende wapi? Sisi kama watu wa Jubilee na katika mashinani, ndio maana tunastimiza na tumekuja hapa kusema sisi ndio tutakuwa ground na sisi ndio tunapigia Jubilee madebe ndio ibuke mshindi katika kiti ya Kiambaa. Tukiangalia mambo mengi imefanyika huko Juja. Kwanza watu wale walikuwa huko sio wakaaji wa hapo, wanaleta zorogo, wanaleta nini, lakini sasa sisi tumesema huku kwetu Kiambaa, Kiambaa ndio inakuanga na mambo mengi inaleta katika nchi hii. Kumbuka mpaka the first parliament ilikuwa hapa Kiambaa. Tumesema lazima tujichukue jukumu letu na kupigia debe.